Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na kwa Tanzania, kwa majina yanaitwa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, kata ya Butimba, na ofisi yetu iko hapa Masjid Johari opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Wale wadau wa Dr. Kagufa au wapenzi wa Dr. Kagufa Herbal Medicine, leo tunazungumzia dawa moja ambayo inaitwa Gufax Kidume kama mnavyoiona. Hii dawa inaitwa Gufax Kidume. Hii ni habari ya mjini kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Hii inaitwa Gufax Kidume. Ni habari njema kwa Tanzania na wasiokuwa Tanzania kwa sababu kwa asilimia kubwa na tafiti zinajionyesha kwamba watu wengi wamepoteza nguvu za kiume na nguvu za kike. Watu wengi wamepoteza nguvu za kiume na nguvu za kike. Lakini yako mazingira mengi yanayosababisha mwanadamu kupoteza nguvu za kiume na nguvu za kike, ikiwemo ulaji wa vyakula holela, yaani vyakula vyenye mafuta mengi, vinaweza vikasababisha kugandamiza mishipa yako na ukapoteza nguvu za kiume. Lakini pia yako mambo mengine kama vile tunavyozungumzia majini mahaba, ambao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao hawaonekani kwa macho ya nyama, lakini wametajwa katika vitabu vyote. Hawa pia huwatembelea watu na kusababisha kuwapotezea nguvu za kike na kiume. Lakini pia ziko sababu nyingi sana hata za mtu kuwa na mshipa, lakini mishipa ina namna nyingi pia. Kuna mshipa wa ngiri, lakini hata pia ngiri zina aina nyingi. Kuna ngiri kavu na ngiri maji. Sasa ni mambo ya kitaalamu. Kuna ngiri kavu na ngiri maji. Maanake ngiri maji ni ile ambayo inakuletea korodani kukuvimbisha, yani ile ngiri maji inakuletea maji mengi kwenye korodani na mwisho wa siku unapewa jina lingine, wengine huwa wanaita busha. Sasa hiyo inaitwa ni ngiri maji. Lakini ngiri kavu ni ile ambayo inakubana chini ya kitovu na mwisho wa siku hata kama ulikuwa na kazi utachuchumaa tu, huwezi ukafanya kazi yoyote. Kwa hiyo hii mishipa aina zote husababisha kupunguza nguvu za kike na kiume.